Sababu 11 za kufanya maombi. Kwa siku ya leo takwenda kuziangalia sababu 11 za kufanya maombi. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde na awafanikishe kwenye mambo yenu yote. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia hautapitwa na masomo yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ya kujifunza ambayo yatakusaidia sana. Twende moja kwa moja tukaangalie sababu 11 za kufanya maombi. Namba 1. Maombi ni njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Unapokuwa unafanya maombi ni njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14 imeandikwa nukuu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunaona maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni njia pekee ambayo mwanadamu anaweza akaitumia kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo kama unahitaji au na jambo lote, tunaomba kwa sababu maombi ni njia pekee ya mawasiliano na Mungu. Lakini pia sababu namba 2, maombi yanasaidia kuzuia na kuharibu mipango yote mibaya ya adui dhidi yako. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, maombi yanasaidia kuharibu kila mipango mibaya ya adui. Tunajua maadui ni watu ambao huwa wanapanga mambo mabaya juu yetu. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, maombi yanakusaidia kuharibu kila mipango mibaya ambayo maadui wamekupangia juu yako. Yamkini ni mipango ambayo shetani ameipanga juu yako au maadui amepanga juu ya kazi yako na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maombi, maombi huwa yana tabia. Unapokuwa unafanya maombi, manake Mungu anawaachilia malaika wa kukuokoa juu ya tabu ulionayo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 12 na mstari wa kwanza hadi wa 17 utaona ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa kwanza na kuendelea, imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akakuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Tunaanza kuona hapa Petro amekamatwa. Mara Biblia inasema mara ya kwanza alikamatwa. Mara ya kwanza ukisoma kwenye kitabu cha sura hapo kitabu cha Matendo sura ya 12 na mstari wa pili utaona Yakobo amekamatwa, lakini kanisa alikuomba na Yakobo akauliwa. Baada ya kuona Petro amekamatwa, kanisa likaona jambo hili ni serious, Herode naye atamua Petro kama alivyomua Yakobo. Kwa hiyo kanisa likaingia kufanya maombi kwa bidii. Lilipokuwa kanisa lafanya maombi kwa bidii, Biblia inasema malaika wa Bwana, maanake maombi Maombi huwa yanasababisha Mungu aachilie malaika kwa ajili yako. Unapokuwa mtu unafanya maombi, manake maombi yale yanasababisha Mungu aachilie malaika kwa ajili yako. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kufanya maombi, maombi husababisha Mungu aachilie malaika kuokoa. Kama kulikuwa kuna jambo baya mbele yako, unaanza kuona Petro, Herode amemkamata mara ya kwanza, amemkamata Yakobo akamwangamiza kwa sababu kanisa alikuomba. Lakini alivyokamatwa Petro, kanisa liliona kabisa Herode yuko serious na Petro atauliwa. Kwa hiyo kanisa likaingia kuomba kwa bidii. Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii kwenye mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Biblia inasema wakati kanisa liliendelea kuomba, Mungu akamwachilia malaika, ambao malaika akaenda kumwokoa Petro kutoka gerezani. Kumbuka Petro analindwa, yuko kifungoni na bado amelindwa na bado amefungwa, lakini malaika akaenda kumwokoa. Kwa nini? Kanisa liliomba. Maanake maombi yanasaidia kuharibu kila mipango yote mibaya ya adui dhidi yako. Lakini pia sababu ya tatu ya inayotufanya tuweze kufanya maombi, maombi hutuleta karibu na Mungu. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, maombi hutuleta karibu na Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8, imeandikwa, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Neno la Mungu anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo tunamkaribia Mungu kwa njia ya kufanya maombi. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, manake maombi yanakufanya uwe karibu na Mungu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inatufanya tuweze kufanya maombi, sababu ya nne, maombi hujenga roho zetu na kutubadilisha. Siku zote maombi huwa yanajenga, maombi huwa hujenga roho zetu na kutuimarisha. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 28 hadi wa 29, nukuu, imeandikwa, baada ya maneno hayo yapata siku 8, alimtwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlima ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yakawa meupe yakimetameta. Unaanza kuona Yesu Kristo alipokuwa katika kusali, neno la Mungu lasema alipokuwa katika kusali sura yake ikabadilika. Manake maombi huwa yanabadilisha, maombi yanaweza kubadilisha. Kwa hiyo maombi huwa yana nguvu ya kubadilisha vile vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana, lakini kwa njia ya maombi vinaweza vikabadilishwa kabisa. Yule mtu au aliyokuwa ameshindikana kupitia maombi anaweza akabadilishwa kabisa. Lakini pia maombi yanabadilisha vitu. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu maombi huwa yanabadilisha vitu. Maombi yana uwezo wa kubadilisha hali unaipitia. Kwa mfano, unaweza kuwa unapitia kwenye hali ya huzuni. Kwa hiyo maombi yana uwezo wa kubadilisha hali ambayo unaipitia. Maombi yanaweza kubadilisha hali unayopitia. Ndio maana ukisoma Biblia utamwona Hana baada ya kufanya maombi, Mungu alibadilisha hali yake ya huzuni aliyokuwa nayo. Ukisoma kwenye kuanzia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza hadi 19 utaona Biblia inasema Hana alipokuwa katika kuomba, Mungu alibadilisha ile hali yake ya huzuni. Kumbuka Hana alikuwa hana mtoto, lakini Mungu akabadilisha ile hali yake ya huzuni. Lakini pia kwani tunaomba? Maombi yanatuweka kwenye mapenzi ya Mungu, pia yanatupatia nguvu. Tunaomba kwa sababu maombi yanatuweka kwenye mapenzi ya Mungu na yanatupatia nguvu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14 imeandikwa, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kumbe maombi huwa yanatuweka kwenye mapenzi ya Mungu. Maombi huwa yana tabia ya kutufanya tutembee kwenye mapenzi ya Mungu. Na pia ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4 na mstari wa 31, neno la Mungu lasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo maombi yanatuweka kwenye mapenzi ya Mungu na yanatupatia nguvu. Lakini pia kwa nini tunaomba? Sababu ya saba, maombi yanazuia majaribu. Tunaomba kwa sababu maombi yanazuia majaribu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 22 na mstari wa 40, neno la Mungu lasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa hiyo maombi yanatusaidia tusiingie majaribuni. Lakini kwa nini tunaomba? Sababu nyingine, kwa nini tunaomba? Maombi yanafanya yale yasiyowezekana kuwezekana. Maombi huwa yanasababisha yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwenye maisha yako, yale mambo yakawezekana. Lakini pia maombi yanakulinda dhidi ya mwovu. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, maombi yatakulinda dhidi ya mwovu. Lakini sababu nyingine ya kwa nini tunafanya maombi, sababu nyingine ya msingi kabisa, Mungu tunafanya maombi kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi yetu. Tunafanya maombi kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi yetu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa kwanza na kuendelea pale, utaona Biblia inasema, ukisoma pale utaona Danieli aliingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 21 akiwa hali. Biblia inaelezea, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Danieli ameingia kwenye maombi ya siku 21. Biblia inasema tangu ile siku ya kwanza Mungu alijibu maombi yake, lakini maombi ya Danieli yalikuwa yamezuiwa na mkuu wa Uajemi. Maana yake tunaomba kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi yetu. Tunaomba kwa sababu Mungu anajibu maombi yetu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Ningependa kukumbusha kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe. Mungu akubariki wewe pia utakayetumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kutakia wakati mwema.